Kama nimemfuatafuata hivi bro, kwa sababu kuna mistari mingine ya hivyo.
Okay, sawa. Na kwenye uimbaji wako sasa, tokea kipindi kile umetoa wimbo wako wa kwanza, wimbo wa pili, Sam wa Ukweli alifanya nini ili kuhakikisha kwamba muziki wako labda unatoka?
Yes, kitu ambacho niseme naumia sana. Kitu ambacho naumia, bro aliniahidi akasema nisome, alafu itafika hatua kwamba kuna kitu atanifanyia ambacho yani yeye aliona kwamba katika mziki kuna kitu atakifanya afu kitakuja kuwa kikubwa.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hello Tanzania, hello mwana House Birian. Imani yangu ni kwamba uko poa, uko salama na maisha yanaendelea kama kawaida. Of course leo imenibidi niwasogezee mmoja kati ya watu ambao kiukweli kabisa kwenye maisha yake amekuwa ana mambo mengi ambayo angetamani kutuelekeza. Ni mdogo wake Sam wa Ukweli. Atatuelekeza ni kwa namna gani ambavyo undugu wake ulipatikana, lakini pia vipi kuhusiana na maisha yake halisi, lakini pia kwa nini imembidi afike HB Media ili wote kwa pamoja tuweze kujumuika na yeye. Of course, naomba niongee naye tu. Mambo ni aje?
Safi bro.
Poa.
Yeah, niko poa, nashukuru Mungu.
Bwana, kwa wale ambao hawakufahamu wana HB ambao wanakutazama right now, hebu waambie wewe ni nani?
Bana, serikali na wazazi natambua kama Bakari Rashid Nambaga. Kisanaa najulikana kama Msauzi, Daivoko Natural Talent Super German. Yes.
Bwana, hilo jina la wazazi mbona sijasikia neno la Sam wa Ukweli?
Bana, ukiangalia Sam wa Ukweli, Sam wa Ukweli anaitwa Salum Muhammad Oloto. Na mimi yani undugu wetu sisi, Sam wa Ukweli is just a jina la kisanii. Ya, kwa undugu wangu mimi na Sam upo katika familia. Kwa mimi ni Bakari Rashidi, mtoto wa mzee Oloto ambaye ni Oloto mkubwa, babake na ambaye ni babake Sam wa Ukweli ndio ndugu, yani mtu na kaka yake. Kwa hiyo ila babake Sam wa Ukweli alifariki wakati yupo mdogo sana Sam. Yeah.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba mmechangia baba, I mean babu.
Yeah, of course. Yeah, tumekutana kwa upande wa babu, kwa hiyo manake babu ni baba wa baba zetu. Yes. Yeah.
Kwa hiyo babake na marehemu Sam wa Ukweli na baba yako mzazi, nani ambaye ni mkubwa kati yao?
Mkubwa ni babake Sam wa Ukweli.
Babake Sam wa Ukweli.
Yeah.
Kwa babako alikuwa anamuita kaka babake Sam wa Ukweli.
Yes, of course ni kaka. Yeah.
Na kabla ya kifo cha Sam wa Ukweli kujitokeza kuweza kumkuta, wewe ulikuwa una ukaribu gani na Sam wa Ukweli?
Kwanza ukiangalia bro alikuwa ni kama yani yeye ndio tuseme ameni influence mimi niimbe. Kwa sababu nakumbuka nimemaliza form 4 mwaka 2016. Ya pale ile break ile ya kusubiria majibu ilinibidi nije Dar niishi na yeye, kwa sababu alikuwa hata kama pale anapofika kiwango Bagamoyo alikuwa ni mtu ambaye anaona kabisa huyu yani atakuja kuwa katika familia na atakuja kuwa mwanamuziki, yani kama mimi ninachokifanya mimi ndio naona anafuata nayo ninachofanya. Kwa hiyo mpaka pale yes, nikasema kuna sababu ya kufika ile likizo, nikamtembelea bro, nikaja nakumbuka nilifika pale Novemba. Ya baada tu ya mtihani nimefika pale nikatoka March. Yeah, aliporudi majibu ya Novemba mpaka March. Kwa katika kile kipindi maana tulikuwa tunashirikiana, yani naona zile harakati ambazo anazifanya, anavyoandika na nini. So na mimi ilikuwa kama inanimotivate na kwa hapo ndo uhusiano wetu ambapo ulitokea.
Okay. Na kwa namna ambavyo ilikuwa unakaa na Sam wa Ukweli, na wewe mwenyewe pia umesema alikuwa unaona anachokifanya, lakini pia naona ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza kaja kufanya muziki. Kabla hujakutana na Sam wa Ukweli, labda kabla hujaenda kukaa na Sam wa Ukweli mara baada ya kumaliza kidato cha 4, umesema umemaliza 2016, eh?
Yes, of course.
Ulikuwa una ndoto za kufanya muziki kabla?
Ebana, kikweli kipindi nipo shuleni, yani nilikuwa ni napenda mziki ila sijajitambua sasa kama naweza mziki. Yani nilikuwa yani mimi kipaji ambacho nilikuwa najua mimi ni kucheza mpira. Na hiyo ipo kwa asilimia nyingi ya vijana wa kiume. Yani tunaamini yani kwamba yani tumezaliwa basi tukizaliwa tukifika umri fulani tunashiriki tu kwenye mpira. Ila mziki nilikuwa napenda sana. Ya ndio hivyo nilikuwa napenda sana mpaka nafikia hatua hiyo bro kwa kuona huyu dogo basi anaweza akafuata fuata nyayo hizi.
Yeah, kwa sababu nilikuwa pia na appreciate, nakubali sana muziki, japo ilikuwa bado sijajitambua, je, naweza kufanya huo muziki? Yeah, of course.
Kipindi ambacho Sam wa Ukweli alikuwa unakaa naye, ni mambo gani ambayo yeye alikuwa anapendelea kuyafanya?
Bana, jambo la kwanza Brother Sam ni mtu ambaye alikuwa kwanza anapenda, niseme anapenda muziki. Yeah, anapenda muziki. Yani ukikaa naye, yani utakuta katika siku, yani anatumia yani muda mwingi sana anatumia katika mambo ya muziki. Kufanya mpaka inafikia hatua yani ilikuwa ile Jumamosi, kwa sababu yalivyorudi majibu mimi kawa nimepelekwa nisome pre-form 5. Sasa inakuwa pale ninavyorudi Jumamosi tunatoka wote tunakutana na producer Steve, anafanya, anaandika, anajaribu kupita na mabiti na nini hivyo yani bro.
Okay. Na issue nyingine ambayo Mwana Hasbillon labda anaweza kawa ifahamu kuhusiana na Sam Kweli ni kitu gani ambacho wewe ulikiona lakini watu wengi wakawa wakifahamu?
Yeah. Bro Sam wa Ukweli ni bro ambaye yani niseme ni bro kwanza ni alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusocialize. Alafu ni mtu ambaye alikuwa ni ana yani ukimwona the way alivyo in reality na mwenyewe alivyo is different kabisa. Yeah, is different.
Okay, sawa. Na safari yako ya muziki ikawa imeanzia hapo.
Yeah, hapo ndo ilikuwa imeanza safari, japokuwa yeah, nasema nimeanza safari kwa sababu hapo ndo nikaanza kupata mawazo kwamba kumbe nami naweza kufanya kitu pale ninavyoenda na studio naona anachokifanya na nini, kwa hiyo naanza ku gain vitu fulani hivi, skills fulani nazipata. Hapo ndo ikanifanya mpaka nilivyoenda kujiunga form 5 pale ile likizo ya Juni ile pale ndo nikafanya ngoma yangu ya kwanza Free Zone Music.
Na wakati ulipoifanya, by the way, sikumbuki tarehe exact ambayo Sam wa Ukweli tulipoteza. Wakati unaifanya ile ngoma yako ya kwanza kabisa, Sam wa Ukweli alikuwa bado yuko hai?
Yes, kwa sababu nilifanya ngoma ya kwanza nipo form 5 2017 mwezi Juni ndo nimefanya ngoma ya kwanza. Bro alikuwa yupo hai, sema ni ngoma ambayo haikutembea, ila japokuwa bro aliipata. Akasema fresh, akanipa fresh mwanzo mzuri nini, japokuwa ndo naanza, akanipa baadhi ya vitu ambavyo nilikuwa nimeteleza. Nani ya alinikosoa sana, akanielekeza kwa pita hivi pita hivi.
Alikuwa ukosoa?
Na tukiangalia ile nyimbo ni nyimbo fulani ambayo nimeimba kama nimemfatafata hivi bro, kwa sababu kuna mistari mingine ya hivyo.
Okay, sawa. Na kwenye uimbaji wako sasa, tokea kipindi kile umetoa wimbo wako wa kwanza, wimbo wa pili, Sam wa Ukweli alifanya nini ili kuhakikisha kwamba muziki wako labda unatoka?
Yes, kitu ambacho niseme naumia sana. Kitu ambacho naumia, bro aliniahidi akasema nisome, alafu itafika hatua kwamba kuna kitu atanifanyia ambacho yani yeye aliona kwamba katika mziki kuna kitu atakifanya afu kitakuja kuwa kikubwa. Yani aliniambia fresh, kaza sana masomo dogo, ukishamaliza ukifika stage fulani chuo pale kuna kitu tutafanya hivyo. Akasema kuna kitu tutafanya Mungu akipenda kuhakikisha tunafika mbali, kwa sababu aliona kwamba nina jitihada na kweli na nataka kufanya, ndio hivyo mpango ya Mungu. 2018 tukampoteza.
Okay, sawa, pole sana. Tukija kuongelea masuala hayo, naomba nahisi tunakutoa kabisa kwenye mudi, lakini ningetamani ufahamu kitu kimoja tu kimoja kuhusiana na hilo. Wakati yuko hai yeye, na wewe pia ndio ulikuwa unapambana, unatamani kutoa kimuziki, lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo tukawa tumepoteza. Ni kitu gani ambacho yeye alikuwa anakifanya kuhusiana na masuala ya elimu, ama elimu yake iliishia wapi, alifikia wapi kipindi hicho?
Ya bro Sam niseme ni kwanza hakuwa na elimu ile kubwa. Ya, kwa sababu kwanza brother Sam ni mtu ambaye amelelewa na bibi yake. Ukikumbuka katika nyimbo za Sam wa Ukweli yani lazima aseme Sam wa Ukweli, Sam mjukuu wa Bunere. Yule Bunere ni bibi yake. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni respect ambayo anampa bibi yake kwa sababu ndio amemlea, kwa sababu wazazi wa Sam wa Ukweli walifariki kipindi wanaishi Tanga, kwa sababu Sam wa Ukweli ameanzia kusoma shule ya msingi Tanga. Kwa hiyo alianzia shule ya msingi na maisha alianzia kule.
Hapo ndo ambapo alianzia kabisa.
Kwa baada ya wazazi wake kufariki akawa amerudi Kiwangwa Bagamoyo. Ikawa analelewa na bibi ambaye hadi leo yupo, anaitwa Bunere.
Bwana, kuna siku umeenda kumsalimia lakini leo.
Yeah. Yeah, of course najiunga chuo nimetokea Morogoro, yani
Okay.
yeah.
Ningejua labda na wewe umemtelekeza bwana.
Hapana, afu
Vijana mkishasoma soma nyie mnasahau nyie.
Hapana, hapana, tuweze kusahau kwa sababu hata ukiangalia Brother Sam, yani huyo bibi alikuwa anategemea yani sana kwa Brother Sam.
Alikuwa anamsaidia sana.
Sana sana tena mipigo ile. Yani bibi alikuwa yani hadi Sam anaonyesha respect kwa bibi, na bibi alikuwa anasapotiwa kiasi fulani sana na bro, kwa sababu naye bro alikuwa ni mtu wake muhimu, ndio maana hata katika nyimbo zake anamuonyesha respect ile ya.
Yeah. Alikuwa anamtaja sana. Yeah, sure. Sasa ningetamani nifahamu sasa, wewe kama wewe, viwango ambavyo Sam wa Ukweli alivifikia, unahisi ndugu yangu utavinusa? Sio kuvifikia tu, utavinusa.
Ya bana, kwanza niseme kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Naamini kweli Brother Salum Sam alifika achievement fulani kimziki, yani East Africa, Tanzania, ana track nyingi ambazo zilimake zilikuwa zina moto, mtaani zinagonga.
Zilikuwa
So fresh na mimi nitamwomba Mungu, Mungu akijalia, nitamwomba Mungu aniongezee creativity, juhudi, bidii, na imani nitafikia na imani nitaendelea mbele, kwa sababu lengo katika maisha ni kuendelea, yani tusifikie pale au tusishindwe kupita pale, ila sasa sisi tuendelee tupite pale ili ndio yawe mafanikio. Yeah.
hatari sana.
Yes.
Kwa lengo lako umpige chini.
Hapana, ila ni achieve nifike stage ambayo yeye akufikia ili tuwe tumeendelea. Yeah.
Lakini wanasema kwamba ukichanganya mziki na elimu kidogo inamsaidia mtu kufika mbali zaidi. Sasa wewe kidogo umefika mpaka chuo kikuu. Umeniambia unasoma chuo kikuu.
Yeah, anasoma chuo kikuu UDSM, pale DUCE, Dar es Salaam University College of Education. Yes.
Unataka uje kuwa teacher au mwanamuziki?
Yeah, mziki ni kama talenti na mziki ni kama kazi ambayo imekuja kwa plan B. Ila pia napenda teacher.
Teacher.
Yeah, napenda.
Unajua kufundisha?
Yes, ndio maana nasomea ili nijue.
Unasomea labda huenda mitihani iligonga vibaya. Hivi unajua watu wengi sana huwa wanaingia kwenye fani fulani kwa sababu labda alichokuwa na kitaji kimepiga kushoto. So unajua mtu alikuwa anataka awe engineer, mzee anashangaa, da, mambo yameharibu, physics imegoma.
Hapana, hapana, haikugoma. Sema tumesoma St. Kayumba. Kwa sababu mimi nimesoma shule ya kata Rutamba.
Yeah.
Ipo Rutamba, ipo Lindi.
Hapa ipo wapi? Ipo Lindi kule kule.
Yeah, ipo Lindi, yeah. So ni shule fulani ambayo tumesoma, ina mwalimu mmoja tu ambaye alikuwa science, yani anachukua biology na chemistry, ambayo mwalimu ndo huyo huyo. Shule ina maabara na nini hapo wakati ule 2013. So ilipofika form 2 ikabidi tuachane na masomo ya kisayansi, tuende masomo haya. Ila tunashukuru Mungu kwamba kila jambo linalofanyika ni mpango wa Mwenyezi Mungu na lina makusudio yake. Yeah, kwa hivyo tumekuja huku kwenye teacher so haba tunapambana inshallah. Mungu
Bomu bomu unapiga nini? Bongo hizi unabadilisha bomu.
Kawaida.
Na mpango gani iwapo kama Mwenyezi Mungu akakufungulia njia za kufanikiwa kimuziki kuhusiana na bibi yako ambaye anaishi kule kijijini?
Bana, kwanza niseme Mungu akijalia na imani nitafanya kitu kikubwa sana. Nitafanya kitu kikubwa sana japokuwa ndo hivyo bibi, yani kwamba bibi tumekutana tu, let's say kwamba kwa sababu sisi tumekutana kwa babu na Sam, ila sasa itakuwa sio ustaarabu sana ikiwa mimi sionyeshi kwamba na ujamaa na nani na bibi. Na hili ni jambo ambalo unajua wengi wanaweza yani ujamaa wengi wanajua ni wa tumbo moja. Ya, kwa hiyo ujamaa mwingine unaona kama ni ukiwa hauna nguvu sana, ila kwangu mimi naona fresh, mimi Sam nitaendelea ni kama bro, na kwa vile tayari yani nishawahi kukaa naye mwenyewe na nini.
Bila una nguvu fulani.
So na imani hata usaidizi nao kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Mwanazbiri, nadhani umemsikia kile ambacho alikuwa anakiongea. So mimi niendelee kuwasisitiza kutune in kupitia HB TV. Of course nitawasogezea exclusive interview nyingine atuelekeze ni kwa namna gani ambavyo anafanya mziki, lakini pia mziki wake ni wa aina gani ili muweze kutazama. So make sure kwamba umetune in kupitia hapa HB Media. We out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HB